Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika iman, assalamu alaikum maratan ukhra wa rahmatuhu wa barakatuh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake tukufu, man sama ramadana, atakayefunga mwezi huu wa Ramadhani, imanan, kwa imani, wahtisaban, na kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, basi Allah atamsamehe madhambi yake yaliyopita. Hii ni fursatun adhima katika mwezi ambao Mwenyezi Mungu kajaalia mwezi huu ni mwezi wa tauba, mwezi wa maghfira, ni mwezi wake mwenyewe na yeye ndiye atakayetulipa malipo yake. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ata Ramadan, ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhan, anasema futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo, wa ghuliqat abwabu nar, na inafungwa milango ya moto, wa sulsilati shayatin, na wanafungwa mashaitan. Ni fursa adhima ya kuipata radhi ya Allah, fursatun adhima ya kukithirisha mema ambayo yatajalia uwe karibu na Mola wako ili ukapate jazaan adhima. Naam, ndugu zangu katika iman, pepo iko wazi, moto umefungwa na mashaitani wamefungwa. Na ukifunga kwa iman na kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah, basi unasamehewa madhambi yako yaliyopita. Ukisamehewa madhambi, utakwenda kwa Allah ukiwa msafi, na wasafi mbele ya Allah wanaingia peponi. Ndio maana pepo iko wazi. Kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mwaingia peponi, illa man yaba, illa anayekataa mwenyewe. Qila ya Rasulullah, waman yaba, na nani huyu ewe mjumbe wa Allah anayekataa kuingia peponi? Akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitiimie kaingia peponi, kaingia katika pepo ya Allah. Waman asani faqad aba, na atakayeniasi mimi akakengeuka, huyo kakataa mwenyewe. Leo Mtume anatuambia fungeni kwa imani kabisa na kwa kutarajia malipo kwa Allah mtukufu, basi mtasamehewa madhambi yenu. Mkisamehewa madhambi, mtakwenda wasafi, mtakuwa radhi, mtapata radhi na Allah subhanahu wa ta'ala, yani mtapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na siku ya Kiyama atakuingizeni katika pepo. Tumwombe Allah mimi na wewe atuingize katika pepo yake, na katika funga zetu ziwe funga za imanan wahtisaba. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.